Kulitawala kwa mara nyingine bara la Afrika ni kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa zamani wa majeshi wa Ufaransa katika mahojiano aliyofanya katika jarida moja maarufu la nchini Ufaransa. Mkuu huyo wa majeshi wa zamani wa Ufaransa alifahamisha kwamba Ufaransa na washirika wake wa magharibi wanatakiwa katika kipindi cha miaka 10 au labda chini ya miaka 10 mataifa magharibi kwa ushirikiano wa Ufaransa yaweze kulinda maslahi yake barani Afrika, ambapo tayari kunaonekana mabadiliko makubwa ambayo yanatia hatarini maslahi ya Ufaransa na ya magharibi katika ukanda huo. Na katika mahojiano hayo mkuu huyo wa zamani amefahamisha kwamba katika ukanda wa Mediterania ambao ni mpaka unaotenganisha mataifa ya bara la Afrika na mataifa ya Ulaya, ni wajibu wa Ufaransa kuweza kukinaisha mataifa ya magharibi kuweza kuwa kitu kimoja na kuweza kusimama kwa pamoja kuweza kulinda maslahi ya magharibi, aidha maslahi ya Ulaya yanayopatikana barani Afrika katika kipindi hichi ambacho kunashuhudiwa mabadiliko makubwa ambayo yanadaiwa moja kwa moja ni Urusi ndio ambayo inashinikiza mataifa ya bara la Afrika kuweza kuwa na misimamo ambayo inapelekea maslahi ya Ufaransa na magharibi kuwa hatarini, aidha kupotea moja kwa moja, aidha magharibi kuweza kupoteza ushawishi wake katika mataifa tofauti katika ukanda huu wa Afrika Magharibi. Mahojiano hayo ya mkuu huyu wa majeshi wa Ufaransa ilifanyika katika jarida hilo la Ufaransa ambalo linafahamika kimataifa mnamo Aprili 14 mwaka huu 2024 na kupelekea kuwa gumzo katika mitandao na watu kuweza kukemea vikali kauli hiyo. Ni kauli ambayo ilipelekea wanaharakati wa kutetea haki za Afrika kuweza kuwazindua viongozi wa mataifa tofauti barani Afrika kuweza kutilia manani matamshi hayo ambayo yametolewa na kiongozi huyo wa jeshi na kuwafahamisha kwamba viongozi wa bara la Afrika wasidhani ya kwamba wale wanaoshirikiana nao ni washirika wao, bali ni watu ambao wanathaminisha kwa kiasi kikubwa maslahi yao bila ya kujali maslahi ya bara la Afrika, na kuwataka viongozi wa mataifa ya bara la Afrika nao pia kuamka na kuweza kuweka kipaumbele maslahi ya mataifa yao pindi ambapo kunajitokeza kile ambacho huwa kikitajwa kuwa ni mikataba aidha msaada unaotolewa. Mkuu huyo wa majeshi wa zamani wa Ufaransa katika mahojiano hayo alifahamisha kwamba ni jukumu la Ufaransa, aidha Ufaransa inatakiwa kuchukua hatamu ya kushawishi mataifa ya magharibi kuweza kusimama pamoja ili kuhakikisha kwamba maslahi ya magharibi katika bara la Afrika. Katika mahojiano hayo mkuu huyu wa zamani wa majeshi wa Ufaransa alifahamisha kwamba ni jukumu kwa Ufaransa kuchukua hatamu kwa ushirikiano na mataifa ya magharibi kuweza kusimama kidete na kuhakikisha kwamba maslahi ya Ufaransa na mataifa magharibi katika ukanda wa Mediterania na mataifa ya bara la Afrika yanakuwepo kama ilivyokuwepo hapo awali. Na maslahi hayo kulingana na wachambuzi wa masuala ya kimkakati inatajwa kwamba ni makubaliano aidha mikataba tofauti ambayo ilisainiwa kati ya Ufaransa na mataifa tofauti ya bara la Afrika, aidha mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa mwaka 1960, kipindi ambapo mataifa tofauti yaliweza kutangazwa kuwa huru, ili hali ya kwamba mikataba ambayo iliyosainiwa baadaye iliweza kuonekana ya kwamba mataifa hayo hayakuwa huru, kwa kuwa kile ambacho kilikuwa kimesainiwa katika mikataba hiyo haikuwa na maslahi kwa mataifa ya bara la Afrika, bali maslahi kwa asilimia kubwa yalikuwa ni kwa Ufaransa na mataifa magharibi. Na papo hapo wapo wale wanaofahamisha kwamba maslahi yalikuwa kwa pande zote mbili, bali bara la Afrika lilikumbwa na viongozi ambao walikuwa ni wala rushwa na mafisadi ambao hawakujali mataifa yao, bali walijali familia zao na kujinufaisha, na kuendelea kufahamisha kwamba wakulaumiwa sio Ufaransa, bali wakulaumiwa ni viongozi ambao waliokubali mikataba hiyo na kipato ambacho kilikuwa kikipatikana katika mikataba hiyo walikuwa wakinufaisha moja kwa moja familia zao bila kujali miundombinu katika mataifa yao. Vile vile kamanda huyu katika mahojiano hayo aliyofanya katika jarida hilo alifahamisha kwamba alisikitishwa kwa kiasi kikubwa kuona kipindi cha zaidi ya miaka 50 Ufaransa ikiwa na ushirikiano na mataifa tofauti ya bara la Afrika kushindwa kutekeleza jukumu lake, ikiwa pamoja na kuzuia ugaidi na machafuko ambayo yanaendelea katika ukanda wa Afrika Magharibi, na hususan hapa alikuwa akizungumzia katika ukanda wa Sahel ambao unatajwa kuwa ni mataifa kama manne aidha matatu, ikiwa ni Burkina Faso, Mali na Niger, kutaja kwamba makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yakiendesha mashambulizi katika ukanda huo, jeshi la Ufaransa na washirika wake katika ukanda huo katika juhudi za kupambana na makundi hayo ya kigaidi yaliyokuwepo katika eneo hilo, Ufaransa kuweza kushindwa hadi kupelekea mataifa hayo Kuweza kuiomba Ufaransa, aidha kuishinikiza Ufaransa kuweza kuondoa wanajeshi wake katika maeneo hayo na kuituhumu Ufaransa ya kwamba imeshindwa jukumu lake ambalo ilikuwa ni kuweza kuwatokomeza magaidi ambao walikuwepo katika eneo hilo na kuipa nafasi Urusi ambayo inaonekana kushirikiana vema na mataifa ambayo yameweza kukubaliana na Urusi kuweza kupambana vilivyo dhidi ya makundi hayo ya kigaidi katika ukanda huo wa Afrika Magharibi na kuweza kuwafukuza magaidi ambao waliokuwepo katika maeneo hayo kwa kutumia silaha za kisasa. Jeshi la Ufaransa katika ukanda huo limelaumiwa na mataifa hayo ambayo yalikuwa ni washirika wake katika kupambana na magaidi katika eneo hilo kuto kutoa data, aidha kuto kuonyesha ushirikiano uliokuwa ukihitajika katika juhudi hizo za kupambana na magaidi hao. Mataifa hayo kuweza kujiunga na Urusi, aidha kutaka msaada kutoka Urusi ili kupambana na magaidi katika ukanda huo, na kupelekea wanajeshi wa Ufaransa katika mataifa hayo matatu kuweza kuondoka na kuhamia nchini Chad. Jambo lingine ambalo limepelekea mitazamo tofauti na kiongozi huyu wa zamani kuweza kukemewa kwa kiasi kikubwa ni kile ambacho alifahamisha kwamba anasikitishwa kuona mabadiliko ambayo yanakuwa hasi katika mataifa hayo, ikiwa ni pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe na serikali katika mataifa tofauti katika ukanda huo, serikali kushindwa kuwa na mifumo thabiti ambayo itapelekea taifa kuitwa taifa, wakati ambapo makundi hayo ya kigaidi yakiendelea pia kujipatia nafasi, huku wanajeshi wa Ufaransa ambao walikuwa wanadai ya kwamba wanasaidia mataifa hayo kuweza kupambana na magaidi katika ukanda huo. Hewa aidha tabia nchi, mabadiliko yake ilitajwa kwamba ni makubaliano yanayosainiwa kati ya mataifa hayo na Urusi katika sekta ya ulinzi, aidha sekta ya nishati, ambapo kutalazimika kutumiwa kwa nishati ya nyuklia na kutumia madini ya uranium ambayo yanatajwa kwamba yanachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa na kupelekea joto kali katika mataifa ambayo pia mataifa magharibi yanategemea, ili kusiwepo mabadiliko ya hali ya hewa kwa kiasi kikubwa na kuleta athari kubwa kwa binadamu. Na vile vile hakusita kufahamisha kwamba ni katika kipindi cha miaka 10, aidha chini ya miaka 10, mataifa ya magharibi kwa ushirikiano na Ufaransa yanatakiwa kusimama kidete pamoja ili kuhakikisha kwamba yanalinda maslahi yake ambayo yanapatikana barani Afrika. Na muda aliotaja ambao si zaidi ya miaka 10, ni wazi ya kwamba mataifa ya magharibi kwa ushirikiano na Ufaransa yatalazimika kurejea barani Afrika kwa ajili ya kusaidia mataifa hayo kuweza kujikwamua katika matatizo hayo, na sio kuiachia China aidha Urusi na mamluki wake kuweza kushirikiana na mataifa bara la Afrika kuweza kutatua mizozo tofauti ambayo inajitokeza barani Afrika, kwa kufahamisha kwamba Urusi aidha China na Urusi ni mataifa ambayo hayana ushirikiano wa kihistoria na mataifa ya bara la Afrika ukilinganisha na Ufaransa. Hivyo basi Ufaransa kwa ushirikiano na mataifa ya magharibi ndiyo taifa ambalo linaweza kutoa msaada ambao unahitajika katika mataifa hayo ya bara la Afrika ili yaweze kujikwamua katika nyanja tofauti. Na hali hii ya vuta ni kuvute kati ya Urusi na Ufaransa barani Afrika ni kile ambacho kimetajwa kwamba mataifa ya bara la Afrika ambayo yalikuwa yakishirikiana na Ufaransa moja kwa moja yameweza kuonyesha msimamo wake na kutangaza dhahiri ya kwamba hayataki tena kushirikiana na Ufaransa kwa kuwa Ufaransa ilikuwa na mfumo wa unyonyaji. Hivyo basi ni bora kwa mataifa hayo kuweza kusaini mikataba mipya na Urusi, aidha kushirikiana moja kwa moja na Urusi, kwa kuwa Urusi inatoa mchango chanya ambao unaonekana moja kwa moja, ikiwa pamoja na miradi tofauti ikiwemo miradi ya nishati na ushirikiano wa kutosha katika kupambana na makundi ya kigaidi yanayopatikana katika ukanda huu wa Afrika Magharibi, ambayo jeshi la Ufaransa kwa muda wa zaidi ya miaka 10 limeshindwa kuwatokomeza magaidi katika eneo hilo. Na kulingana na kile ambacho wadadisi wa masuala ya kimkakati wakifahamisha katika mabadiliko haya yanayoshuhudiwa katika mataifa haya ambayo yalikuwa na ushirikiano na Ufaransa, ni kwamba Ufaransa haiwezi kufumbia macho kuweza kupoteza ushawishi ambao ilikuwa nao katika ukanda huo na kuiacha Urusi moja kwa moja iweze kuwa na ushawishi na kunufaika na rasilimali zinazopatikana katika mataifa hayo. Kwa hiyo Ufaransa lazima ifanye kila liwezekanalo ili kurejea katika eneo hilo na kuendelea kunufaika na rasilimali pia ambazo zinapatikana katika ukanda huo. Utakumbuka kwamba rais wa Ufaransa mnamo mwaka 2022 alifanya ziara nchini Urusi, na kile ambacho kilizungumzwa kati ya viongozi hao wawili, rais wa Ufaransa na rais wa Urusi, ilikuwa ni hali ambayo inaendelea nchini Ukraine baada ya Urusi kufahamisha kwamba eneo ambalo lilidaiwa ya kwamba lilitajwa kuwa ni eneo la Ukraine Na wakati huo Urusi ilikuwa bado haijachukua maamuzi ya kuvamia Ukraine kama tunavyoshuhudia sasa. Na papo hapo utakumbuka kwamba Urusi ina ushirikiano na China, na rais wa China siku chache zilizopita amefanya ziara nchini Ufaransa na kuzungumza na rais wa Ufaransa, na kile ambacho kimezungumzwa kulingana na wadadisi wa masuala ya kimkakati kama kawaida wanadai ya kwamba huenda tukashuhudia kwa mara nyingine kile ambacho kilifanyika katika mkutano wa Berlin nchini Ujerumani mwaka 1885, mkutano ambao ulipelekea mataifa ya magharibi kuweza kugawana ardhi ya bara la Afrika. Hivyo basi mazungumzo kati ya rais wa Ufaransa, rais wa China na rais wa Urusi yatapelekea pia bara la Afrika kwa mara nyingine kuweza kujadiliwa ni namna gani mataifa haya ambayo ni superpower yanaweza kuelewana, ni vipi kila taifa linaweza kujipatia ardhi barani Afrika iwapo Waafrika hawatoliona hilo na kusimama kidete kutetea maslahi yao na haki yao kama mataifa huru ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Unaweza kujiuliza vipi rais wa Urusi ambaye anakemewa vikali kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine anaweza kufikishiwa ujumbe kama huo, na ujumbe huo unaweza kufikishwa na rais wa China ambaye amezungumza na rais wa Ufaransa. Na anapotajwa rais wa Ufaransa basi moja kwa moja ni mataifa ya Umoja wa Ulaya. Hivyo basi rais wa Ufaransa ni kama vile msemaji wa mataifa magharibi ambaye ujumbe wake ameufikisha kwa rais wa China, ili rais wa China ambaye anazungumza na rais wa Urusi ili waweze kujadili suala hilo, ni namna gani wanaweza kugawana kwa mara nyingine bara la Afrika ili mataifa hayo yaendelee kunufaika na rasilimali zinazopatikana katika mataifa ya bara la Afrika. Na inatajwa kwamba bara la Afrika kwa ujumla ikiwa ni mataifa zaidi ya 50 ni mataifa ambayo yanaonekana kuwa kama soko kwa mataifa ya magharibi, kwa kuwa bara la Afrika, mataifa haya ya bara la Afrika hayana viwanda vyenye uwezo wa uzalishaji wa bidhaa ambazo ni mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku kwa wakazi wa mataifa hayo. Mataifa ambayo Ufaransa iliweza kujinufaisha kwa kiasi kikubwa kwa rasilimali za mataifa hayo, mataifa ya Afrika Magharibi, ni mataifa ambayo kwa sasa yanaonekana kuwa na ushirikiano usiokuwa na kifani na Urusi. Hivyo basi mazungumzo kati ya mataifa haya matatu ambayo yanaonekana ikiwa ni Ufaransa, China na Urusi, iwapo wataweza kukubaliana, mataifa hayo yataendelea kuwa na ushawishi katika mataifa tofauti barani Afrika ambayo yanaonekana kuwa tayari na ushirikiano na Urusi. Jambo hili limeshabihishwa na kile ambacho kilisainiwa mwaka 1885 nchini Ujerumani mjini Berlin, mkutano wa Berlin, ambapo mataifa haya magharibi yaliafikiana ni namna gani yanaweza kugawana ardhi ya bara la Afrika. Hivyo basi vivyo hivyo mnamo miaka 10 ijayo, basi mataifa ya bara la Afrika yanaweza kujikuta katika hali hiyo ambayo ilitangazwa rasmi ya kwamba ilimalizika wakati mataifa ya bara la Afrika ilitangazwa kuwa huru miaka ya 1960. Na utakumbuka kwamba mataifa hayo yaliweza kukubaliana si kwa sababu yalikuwa yakipenda uhuru wa bara la Afrika, bali ilikuwa ni kwa ajili ya mataifa hayo kila moja iweze kunufaika kwa upande wake katika ardhi ambayo ilikabidhiwa kama mmiliki wa ardhi hiyo. Kwa hiyo katika miaka 10 ijayo kama inavyotajwa, basi mataifa ya magharibi yanaweza kujipanga kwa ushirikiano yaweze kurejea na ushawishi barani Afrika. Jamii, Sanaa, Utamaduni, unasemaje kuhusu mpango huu ambao unaotajwa kwamba miaka 10 ijayo mataifa ya magharibi kwa ushirikiano na Ufaransa huenda yakachukua hatua ya kurejea barani Afrika kwa ushawishi wa kisiasa na kijeshi? Tuachie mtazamo wako.